Wanawake mume akifariki wanakaa eda. Kwa upande wa wanaume imekaaje?
Naam, ni kweli akifariki mume mwanamke lazima akae eda, na eda yake ni miezi 4 na siku 10. Na labda ningetoa faida kwa nini akae eda. Anakaa eda kwa sababu mbalimbali. Kwanza, kuonyesha thamani na kumhuzunikia yule mwenzake ambaye amemwacha. Dini laiti ingekuwa inaruhusu akifa mume mwanamke kesho olewa, manake yule aliyofariki mume kama vile si chochote si lolote, kama thamani yake imeisha kwa siku moja. Kwa hiyo uzito, kuonyesha uzito, nafasi, thamani ya mume, Uislamu ukasema wanawake wakifiwa na waume zao wakae eda miezi 4 na siku 10. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia, katika miezi 4 na siku 10 ili kujiridhisha, je, hajamwachia ujauzito? Kwa sababu akimwachia ujauzito, kama mwanamke leo anafiwa leo na mume, wiki inayokuja anaolewa, au mwezi unakuja anaolewa, marehemu aliyefariki kamwachia kiumbe, ujue haijulikani, mimba changa hiyo, kaja kidume kingine kaoa. Sasa nasaba pale inachanganyika, ukoo unapotea, haijulikani mtoto huyu wa nani, anasibishwe kwa nani, aegemezwe kwa nani. Ndio maana Uislamu ukasema hapana, mkae miezi 4 na siku 10. Hikma, maana, sababu za kukaa eda mwanamke anapofiwa na mume ni nyingi. Wewe chukua tu haya mawili: kuonyesha thamani ya mume, kumhuzunikia mume na uzito wa mume, akae katika huzuni kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kizazi chake hakumwachia ujauzito. Tunageuza upande wa pili. Je, mwanaume anaweza kukaa eda? Ni vizuri tukajua nini maana ya eda. Eda kilugha maana yake kungoja, bi maana kusubiri, kudhibiti na kuhesabu. Kisheria ni muda maalumu uliowekwa na sheria, mwanamke anangoja, anasubiri, anaketi, anahesabu kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 4 na siku 10, ambapo ndani ya eda ile kwa yule aliyefiwa hapaswi kujipamba, hapaswi kuvaa nguo yenye urembo, hapaswi kupaka wanja, hapaswi kupaka mafuta ya manukato, hapaswi kuvaa mavazi mazuri, yani tuseme yale yenye urembo, avae tu vazi moja kama jeusi au jeupe, rangi moja. Hii ndio maana ya eda. Sasa je, mwanaume anakaa eda? Jawabu, mwanaume akifiwa na mke hakai eda. Hakai eda kwa sababu hapo nimetaja miongoni mwa sababu za kukaa eda ni kujiridhisha kama yule mwanamke kaachiwa ujauzito au hajaachiwa ujauzito. Sasa yule dada aliyofariki kaacha ujauzito gani kwa yule mwanaume? Hilo mosi. Wakasema baadhi ya wanawazuoni wa Kiislamu, mwanaume wa Kiislamu anaweza kukaa eda, lakini sio eda ya kisheria, eda ya kilugha. Eda ya kilugha ni ipi? Kungoja, kuhesabu na kudhibiti. Yaani unakaa unahesabu siku ya kwanza, ya pili, huu ni mwezi wa kwanza, huu mwezi wa pili, ndio maana ya eda.
Bila kuoa, bila kufanya chochote.
Bila ya kwa mwanaume sasa nazungumza Kiislamu, anakaa eda sehemu moja tu. Eda anakaa sehemu gani? Na nikisema mwanaume wa Kiislamu anakaa eda sehemu moja tu, na kusudia eda kwa kilugha, sikusudii eda kisheria. Eda kisheria ni ya wanawake tu, wanaume hawana eda. Eda kilugha ya kungoja, ya kusubiri na kudhibiti masiku, mwanaume anakaa sehemu moja tu. Ni mwanaume mwenye wake wanne. Mwanaume mwenye wake wanne leo akimwacha mke haruhusiwi kuongeza mke wa pili kesho, wala wiki inayofuata, wala mwezi unaofuata. Kwa nini? Mpaka huyu mwanamke aliyemwacha amalize eda ya kuachika. Kuna eda ya kuachwa, kuna eda ya kufiwa. Eda ya kufiwa ndo mwanamke anakaa ndani miezi 4 na siku 10. Namna alivyokuwa mcheshi, namna alivyokuwa mjanja, namna alivyokuwa mtoto wa mjini, namna alipokuwa star. Leo kikwapi, kafumba macho, kazikwa, tani 7 ya mchanga imewekwa juu yake. Kaa pale uvute picha kwamba iko siku na mimi nitaletwa maeneo haya. Rudi kwa Mungu, acha kumkosea Mungu, acha kutenda madhambi. Kwa hilo, na pia unyanyue mikono yako mbinguni, mwombe Mungu, msamehe kiumbe chako, sisi madhaifu tumeumbwa na makosa, msamehe makosa yake yote, mhurumie.
Kashakuja kwako, amekuwa ni mgeni wako, hakuna mkarimu kama wewe, hakuna mwenye huruma kama wewe, mrehemu huyo. Sasa tunapoambiwa kwamba ni ruhusa kuzuru makaburi, tunazuru makaburi, mtazamaji na mtangazaji, kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, sisi tupate mazingatio, tulainishe nafsi zetu, turudi kwa Mungu. Jambo la pili, kumwombea yule maiti. Sasa wanawake wakienda kuzuru makaburi wakaanza tena kuuangusha pale kilio, tunakukumbuka, sijui inakuwaje, wanagaragara pale, wanajivuta na kuvuta nywele zao na mavazi yao na wanajitupa kwenye mchanga. Hiyo ni huko ni kama kumkufuru Mungu, kana kwamba hamjaridhika na maamuzi ya Mungu. Na kuzuru makaburi kwa mtindo huo ni haramu, imekatazwa. Kwa hiyo wanawake kama itabidi waende ili na wao wakalainishe nafsi zao, wajikumbushe kifo, wajenge hofu ya Mungu katika nafsi zao, warudi kwa Mungu, watubie na wamwombee yule maiti aliyezikwa pale, inafaa. Lakini wakienda kufanya kinyume chake, kama ambavyo sasa hivi ndio wanavyofanya, mtu anachukua selfie na kaburi. Sasa wewe umeenda kupiga selfie na kaburi, she, hata hofu ya Mungu huna. Wewe hujui pale pamelazwa watu wengi, wengine wacha Mungu, watu wa Mungu, kila aina ya watu wamelazwa pale. Hujui kwamba ndio nyumba yako ya milele inayokusubiria wewe, unapiga selfie, inakusaidia nini? Sasa kwa mtindo huo manake haifai kuzuru makaburi. Twende kwa heshima zote, unyenyekevu wote, huku tukiwa tunakumbuka kifo, huku tukiwa tunakumbuka Mungu ni mkubwa kweli. Kila mtu kamleta duniani na kamwekea muda wake wa kuishi na muda wake wa kuondoka. Itakuwaje ya Rabbi na mimi siku nitakapoondoka nikaletwa hapa, sina kauli, sina ujanja pale, na kufanya hata uache kuyakwepa madhambi. Lakini unaenda unacheka kama kawaida, mnavutana, mnacheka, mnalizana, mnapiga selfie, mnarekodi video. Ni haramu kufanya hivyo, haiswi.
Na hii ya mwanamke kuchinja, hebu tuiweke sawa hii. Mwanamke anaruhusiwa kuchinja mnyama?
Naam, katika dini yetu tukufu ya Uislamu mwanamke anaruhusiwa kuchinja bila shaka, lakini inawezekana mtazamaji wako akashangaa, sasa mbona tuoni wanawake Kiislamu wakichinja? Ni wao wenyewe na uoga wao, lakini dini haijawakataza.
Anaruhusiwa kabisa.
Wao wanaruhusiwa. Kama yuko mwanamke ngangari anaweza kushika bisu akapambana yule mbuzi akamchinja au jogoo, ruhusa, hajakatazwa mwanamke kuchinja. Lakini kwa nini wanachinja wanaume? Kwa sababu zile heka heka zile purukushani, kukamata kisu. Wanawake ni viumbe fulani wanyonge, madhaifu, laini, wanaogopa damu, wakiona menda tusha wanakimbia hawa. Si unajua hilo? Sasa umwambie akamate kisu achinje mbuzi au jogoo. Kwa hiyo kama yuko mwanamke yuko vizuri, ruhusa achinje kwa kufuata yale masharti, amuelekeze kibla, aseme bismillah, Allahu akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ni mkubwa, basi inafaa.
Tumalize na hii.
Haraka kesho, hapana, na bado na wewe subiri. Yani maana yake ni kaida kilugha hiyo. Kwa hiyo ni sehemu hii pekee ndio anaweza kukaeda.
Mimi umenipa vyote ambavyo nilikuwa navihitaji Sheikh. Kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza kwa kuongoza?
Mimi nashukuru tena kwa mara ya pili TV yenu kunitembelea katika ofisi yangu. Nitoe wito tu kwa Watanzania, vijana wa kiume na wa kike, watu maarufu, wasanii kwa ujumla, jamani, kifo kipo na sisi tumeumbwa. Yuko muumba ametuumba, yuko mbinguni, hakutuleta duniani hivi hivi tutuja kucheza. Ametuleta duniani kwa malengo maalumu, kumtumikia, kumwabudia, kumnyenyekea, kufata maamrisho ya Mungu na kujiepusha na makatazo ya Mungu. Na mtu mwema, mjanja, mtoto wa mjini ni yule ambaye siku zote anaishi kwa ajili ya kutafuta ile kumridhisha Mola wake na sio kumkera Mungu. Sasa wafahamu vijana wenzangu kwamba tusipofanya mema leo tukadondoka tukaenda kuzikwa, vilio, nyimbo zitakazotungiwa hazitotusaidia. Kitakachokusaidia ni mema yako. Na tukizikwa pale kaburini tunalazwa, kwa sisi Waislamu tunalazwa ubavu ubavu, ubavu wa kulia unalalia ubavu wa kulia, uso wako unaelekeza kibla, hakuna kugeuka, hakuna godoro kaburini, hakuna shuka kaburini, hakuna feni kaburini, hakuna IC kaburini, hakuna godoro la 6 kwa 6 la Dodoma kukuruka mwanangu, hakuna. Upande mmoja, ubavu mmoja mpaka kiyama. Kama ulikuwa ni mwema, Mungu atakupa stahiki zako, utaishi maisha mazuri kaburini. Kama hukuwa mwema, utaanza kupata mkongoto kuanzia kaburini mpaka siku ya ufufuo. Kwa hiyo vijana wabadilike.
Vijana wengi wa Kitanzania hasa wasanii ndio wanaoongoza kwa kupotea na wanapotosha jamii yetu. Na mimi nikisemaga hivyo sina maana kwamba nawachukia, nawatakia mema, nawazindua warudi kwa Mungu, wanaoyafanya si sahihi. Unajua mtangazaji, Uislamu unasema ukifanya madhambi wazi, yani Mwenyezi Mungu anaweza kuwasamehe watu wote waliokosea, kasoro anaifanya madhambi wazi, huyo Mwenyezi Mungu kumsamehe ni kazi. Kwa nini? Sababu wanaofanya madhambi wazi wanawaambukiza na wengine, wanawafanya wengine nao wawaige. Ndio leo wasanii tunaambiwa ni kioo cha jamii, lakini kiuhalisia mimi sioni kama ni kioo cha jamii. Mimi naona ndio wanatuharibia jamii yetu kwa mavazi yao, kwa nyimbo zao ambazo hazina maadili. Kwa hiyo mimi niwaambie jamani, huenda ukawa star hapa duniani, mbinguni hujulikani. Kwa ishu ni vema ukawa star mbinguni, Mungu anakujua, malaika wanakujua, waja wema wanakujua, duniani ukawa hujulikani. Kwa kumalizia, wanasema wanazuoni wa Kiislamu, rubba mashuhurin fil ardi majhulin fis samaa, huenda mtu akawa star duniani, kila mtu anamjua, mpaka jogoo anamjua, lakini kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya saba hakuna hata anayemjua. Ukimuuliza malaika anakuambia ndo nani huyo? Kwa hiyo ishu, tupambane, tujikurubishe kwa Mungu, tumtii Mungu, tuwe wacha Mungu ili tujulikane zaidi mbinguni. Star wa mbinguni huyo ndo mjanja na huyo ndo baba lao, kuliko star wa duniani mbinguni hajulikani.